Abdikadir Hussein ametofautiana vikali na mivutano inayoendelea ndani ya chama cha ODM, akisema inatishia udhabiti wa chama hicho. Akizungumza katika eneo la Lagdera, Fafi Hussein ambaye ndiye pekee aliyechaguliwa kwa tiketi ya ODM Garissa amesema chama kimekuwa kikiyumba tangu kufariki kwa aliyekuwa kiongozi wake Raila Odinga. Aidha, Hussein ameonya kuwa licha ya ODM kusherehekea miaka 20 tangu kuanzishwa kwake, migawanyiko inayoibuka inaweza kukisambaratisha chama hicho. Amewataka viongozi kuwa na nidhamu na kuepuka matamshi ya uchochezi yanayowagawanya wanachama. Hussein amemrai kiongozi mpya wa chama Oburu Oginga kuchukua usukani kwa udhabiti na kulinda umoja wa ODM. Alisisitiza kuwa chama kimejizatiti kuunga mkono serikali jumuishi ya Rais William Ruto, akipuuza wito wa kukitaka kijitoe serikalini. Mvutano kuhusu iwapo ODM iendelee kuunga mkono serikali jumuishi ndio kiini cha utata unaoendelea.
ODM ni chama yangu. It's my party. Lakini what happened now with the party ni kitu ambaye furahi sana. Tangu baba alienda tulikuwa na shida mingi. Kuna wale wanaongea juu wanasema, "Oh, chama imekuwa auction." Kuna wale wanasema ambaye, "Oh, sijui hizi mambo ya broad hatutaki." We are in broad to stay. Broad tutakuwa, hatutakaa. Nataka kuambia my party leader, the new party leader, Honorable Oburu Odinga, it's a moment for him to become a dictator, a political dictator, ili chama iende pamoja vizuri. Ningependa kusema kwamba as all the members, we are there to stay in the broad government. We are there to do what is right for our party, what is right for Kenya, and what is right for our members.
Tuelekee kwingine.